Daudi anaulizwa na Gadi, chagua miaka 7 ya njaa ama anaambiwa tauni ije katika mji. Wakati anaelezwa baadhi ya adhabu ambazo zitampata, hakupewa chaguo ambalo la kuangukia mikononi mwa Mungu. Katika hayo machaguo aliyopewa Daudi, Daudi hakuchagua hata moja. Yesu Kristo apewe sifa. Daudi akasema hivi, mimi ninachagua kuanguka mikononi mwa Bwana. Yaani Yesu Kristo, haleluya, haleluya. Daudi akaamua kuanguka miguuni ama mikononi mwa Bwana. Yale machaguo yote yalikuwa kama manne ambayo alipewa kama adhabu, hakuchagua hata moja. Akachagua kuanguka mikononi mwa Bwana. Kwa sababu gani? Mungu ni baba yetu. Tukienda kwake, kwa sababu ni baba yetu, yeye atajua namna ya kutusamehe. Yeye anajua namna ya kutuponya. Yeye anajua namna ya kuturehemu na kutuweka huru. Yesu Kristo anakupenda sana. Kwa upendo wake, kwa kumwaga damu yake pale msalabani, haleluya. Yeye ana upendo kuliko watu wote ulishawahi kusikia wanasema wanakupenda. Neno moja ambalo nataka nikuambie sasa, Daudi akachagua kuanguka mikononi mwa Bwana. Kabla haujaendelea mbele, mtu yeyote anayekudanganya ama anayekukejeli ama anayeona kwamba maombi si kitu, anakudanganya, usimfuatishe. Ni bora kuanguka mikononi mwa Bwana, ni bora kukimbilia miguuni pa Bwana kuliko kwenda kusikiliza ushauri la wasio haki.
Na hizi ni habari njema za ufalme wa mbinguni.